Karibu utoe ahadi ya Scout.
Mke wangu cha kwanza baada ya hapa ni kwenda kufanya kambi ya skauti, na yeye atakuwa mpishi kambini. Yeye atakuwa mpishi kambini, atawasongea vijana ugali. Na bahati nzuri ni mzuri sana kwenye kusonga ugali na unajua nimeanza skauti ilikuwa 1999, kwa hiyo unaweza ukahesabu.
Bana, ripoti za Ayo TV na millardayo.com zina ripoti stori hii kutokea hapa manispaa ya Kigoma Ujiji katika kanisa hili la Katoliki jimbo kuu la Kigoma mjini. Lakini kubwa zaidi ambalo Ayo TV imekuja hapa ni baada ya kusikia taarifa ya kiongozi mkubwa wa skauti hapa mkoani Kigoma kufunga harusi ya kiskauti, ambayo baada ya ndoa kanisani hapa nje amepokelewa na vijana wake, makamanda wake ambao wametoa gwaride pamoja na amsha amsha za kiskauti. Tumeshazoea bwana kuona harusi ambazo zinanogeshwa na askari, pengine askari wa JWTZ pamoja na askari polisi, vitu kama hivyo, lakini harusi ambazo zinanogeshwa na vijana wa skauti imekuwa ni mara chache. Hii hapa imetokea mkoani Kigoma, na kubwa zaidi sasa nataka nikuoneshe kijana huyu ambaye ni kiongozi wa skauti mkoa wa Kigoma, anaitwa Daudi, alivyofunga ndoa na mchumba wake, mpenzi wake wa siku nyingi ambaye anaitwa Evodia. Harusi hii imefanyika katika kanisa hili la jimbo la Katoliki hapa mkoa wa Kigoma. Nataka nikupitishe sasa video chache, dakika kadhaa, uone vijana walivyopiga gwanda, walivyopiga saruti, walivyo amsha amsha ambazo za kumpokea kiongozi wao baada ya kukamilisha ndoa hii.
Kati mkono. Nyuma, geuka. Nyuma, geuka. Ndugu kamishna mkoa, walioko mbele yako ni vijana wa skauti wilaya ya Kigoma. Kwa kibali chako tunaomba kuwapongeza maharusi kwa kufunga ndoa leo hii. Asante.
Skauti Tanzania hasa mkoa wa Kigoma, tuna furaha kubwa kukukaribisha na kukuunganisha na skauti wote ulimwenguni. Upo tayari kutimiza wajibu wako kwa Mungu na kwa taifa lako, kuwasaidia watu siku zote katika maisha yako. Karibu utoe ahadi ya Scout.
Kwa yangu naahidi ya kuwa nitajitahidi kadri ya uwezo wangu Kuwasaidia watu siku zote na kutimiza kanuni za skauti. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante. Sasa umekuwa mwanachama. Karibu.
Karibu mwanachama.
Naomba tuendelee.
Bwana, hongera bwana kwa harusi.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Ndio.
Bwana, hii harusi imekuwa ya kitofauti. Tumeona mara nyingi tunaona kwamba harusi zinakuwa za kijeshi vile au polisi. Kwa nini uliamua kuwaza hiki kama kiongozi wa scout hapa mkoani Kigoma?
Kitu cha kwanza cha kujua na kitu cha kutambua ni kwamba bibi harusi ama katika taratibu za kiskauti, ukiwa kiongozi na unapobahatika kuoa au kuolewa, maana yake yule mtu ameingia katika jumuiya ya skauti ulimwenguni. Na kwa kuwa ameingia katika jumuiya ya skauti ulimwenguni, maana yake yule mtu sasa, ama yule bibi harusi ama huyu mke wangu sasa hivi, inatakiwa akisikia baadhi ya taarifa za kuhusu skauti asishtuke. Akisikia kwamba kuna kambi sehemu asishtuke. Lakini zaidi ni kujua kwamba kwenye skauti tuna mambo makuu matatu: kutimiza wajibu wako kwa Mungu na kwa taifa lako, kuwasaidia watu siku zote na kutimiza kanuni za skauti. Kwa katika ile hali ya kutimiza wajibu kwa Mungu na kwa taifa lake, na yeye pia anatimiza wajibu kwa Mungu na kwa taifa lake pia.
Kwa hiyo tulitegemea labda utavaa combat zile za kiscout nini na nini ili uweze kumechisha na watu wako.
Taratibu za kwa Tanzania yetu bado tupo kwenye mchakato huu hapo, bado rasmi haijaja hiyo hapo ndio, lakini nahisi viongozi wetu wa kitaifa wanalifanyia kazi hili jambo.
Okay. Kwa hiyo tutarajie nini pengine kwa mke wako ambaye umemwapisha kuwa scout? Atapata taratibu zile zote?
Mke wangu cha kwanza baada ya hapa ni kwenda kufanya kambi ya skauti, na yeye atakuwa mpishi kambini.
Okay.
Yeye atakuwa mpishi kambini, atawasongea vijana ugali.
Okay.
Na bahati nzuri ni mzuri sana kwenye kusonga ugali, na unajua masufuria yetu jinsi alivyo. Kwa hiyo atasonga ugali na atawalisha watu wote.
Kwa una miaka mingapi uko kwenye scout?
Nimeanza scout ilikuwa 1999. Kwa hiyo unaweza ukahesabu, maana mimi sio mtaalamu sana wa mathematics, wa hisabati. Kwa hiyo unaweza ukahesabu karibia miaka 15 ama na zaidi na 15.
La mwisho ile hapa la kiapo cha bibi harusi kuwa scout hivyo na vitu vingine, pengine inamaanisha nini hasa, na hakuwahi kuwa hata scout siku moja?
Kitu kikubwa kinachomaanisha kwanza kile kiapo, maana yake umejipatanisha wewe na Mungu, lakini pia umejipatanisha wewe na taifa kwa ujumla, lakini umejipatanisha wewe na jamii yako yote inayokuzunguka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujua kwamba tupo kwa ajili ya watu wengine. Mungu hakutumba ili mradi tu, Mungu ametumba ili tuweze kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo na yeye kile kiapo hakuapa kwa ajili yangu mimi, ni yeye ameapa, na ni yeye ajue kwamba taratibu inamtaka aishi katika mazingira hayo hapo.
Bana, nakushukuru. Tukumbushe majina yako na bibi harusi.
Naitwa Batazari Daudi, ni kamishna wa skauti wilaya ya Kigoma kwa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji na halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Basi bana, mimi nikutakie maisha mema sasa.
Asante sana.
Kutoka Kigoma, mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.